Mwaka wa 2005 Peter Zakayo alimuuzia shamba Ali Merabu, shamba linalodaiwa kuwa la nduguye Asman Ogolla ambaye anaishi na ulemavu, shughuli ambayo wawili hao kupitia kwa wakili wao wanashikilia kuwa waliifanya kihalali na kuwa shamba hilo halikukodeshwa kama inavyodaiwa. Catherine Shiundu ni mshirikishi wa watu wanaoishi na ulemavu eneo bunge la Mumias Mashariki na amedai kuwa kesi hiyo imekuwa ikiendeshwa polepole, hali anayohisi itamnyima Asman haki anayostahili na kuitaka baraza la watu wanaoishi na ulemavu nchini kuingilia kati.
Hii case iko katika ofisi yetu ya coordinator Kakamega, National Council for Persons with Disability. Hii kesi pia tulikuwa tunatarajia kwamba the legal advisor wa National Council atakuja kusaidia the fate of this case, ambapo haja respond, na tunaomba ya kwamba arespond haraka, kwa maana hii ndio unyanyasaji unaendelea haswa kwa watu wetu, tunapohisi ya kwamba National Council isipoingilia haraka na kutusaidia ina drag na inaleta challenges mingi sana, kwa maana huyu mtu ni vulnerable kuja kesi zaidi ya mwaka moja au mbili, naona kama hiyo ni changamoto kubwa sana.
Shiundu amedai kuwa tangu Ogolla kupokonywa shamba amekuwa akihangaika, ingekuwa vyema iwapo kesi ingeendeshwa upesi ili apate haki yake.
Mzee hana nyumba, hana mahali popote pa kwenda, analala kwa mitaro, na hawa watu wamesha occupy shamba yake wanaitumia, na kesi inaendelea kotini mpaka saizi. Ningeomba tu ya kwamba court watu angalie sana, haswa wakiangalia disability Ogolla, wajaribu kuwa considerate, wasiweke sheria mingi kwa Ogolla kuliko sheria mingi zenye wangeweka kwa yule ambaye anamnyanyasa.
Hakimu Willy Cheruiyot ameamuru kesi hiyo kusikizwa tena tarehe 27 Januari mwaka ujao, ikiwemo kubaini uhalisia wa ripoti ya daktari kuhusu ulemavu wa Asman Ogolla.
To do justice for the victim and the defense, I shall order that the psychiatrist who prepared the report, Dr. Mbithi of Kakamega General Hospital, be summoned to attend court to testify on his report so that he can be cross-examined, and that will enable the court to assess the magnitude of the disability and as to whether the said witness can be able to testify or qualifies to be declared vulnerable.
Nikiarifia habari za magharibi kutoka kaunti ya Kakamega, niite Jessica Joy Anyanji.